Haya, haya. Emure Kolai. Haya. Busia hoye! Teso hoye! Teso South hoye! Mary Emaase hoye! Governor Otuoma hoye! Na wachezaji wetu wa siku ya leo kutoka Teso yote hoye! Asante sana. Mimi nimekuja kuungana nanyi kupitia kwa mwaliko wa shujaa wenu Mama Mary Emaase. Huyu ni legislator ama mjumbe wa maana sana kwa taifa letu, na yeye tunafanya kazi vizuri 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 sana naye, na mimi najua kwamba anaheshimika sana kwa bunge na pia kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo muko na kiongozi shupavu, na ndio kwa sababu tumefika hapa. Hii kitu yake inapiga kelele. Haya, mimi nilikuwa nasema yeye anaheshimika sana kwa bunge na tena kwa chama na pia kwa rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto. Sasa alipotuambia kwamba kuna siku kubwa sana, vijana wake kutoka Teso South wamekuwa na competition kwa muda mrefu na inakaribia mwisho, tukuje kwa kilele, yani finals, tujionee na tutunuku wale ambao watakuwa wamepata ushindi. Tunasema heko, and this is very good, kwa sababu vile wengi wamesema talanta ya vijana wetu ni lazima tuisaidie, tuwasaidie ili hiyo talanta iwapeleke mbali. Ikiwa ni talanta ya kukimbia, ikiwa ni talanta ya mpira, ikiwa ni talanta ya pool, ikiwa ni talanta ya michezo ingine yoyote, we must support you ili msonge mbele. So we are here for that purpose. Mimi nataka pia nichukue fursa hii kupongeza watu wa Iteso. Nyinyi watu wa Iteso, watoto wa Imormor Papa Giteso, si ndio hiyo? Nyinyi ni watu hatari sana, kwa sababu juzi mumeleta President Ruto kushuhudia kutawazwa kwa Bishop hapa Amagoro. Nilikuwa hapo, lakini wacha niwaambie kwa nini nimesema nyinyi ni watu hatari. Ukiangalia constituencies zetu za Western Province, ile ilikuwa na uanze kuhesabu wale ambao wanajitokeza kwa wingi sana kupiga kura, percentage, the highest percentage per constituency inatoka kwa constituency za Iteso. You are the most powerful voters in the entire region. Na nataka niwaombe kwamba hiyo power ya kura, nataka mwezi wa 8 mwaka ujao, kwa unyenyekevu tupeane kwa William Samoei Ruto. Tuko pamoja? Ndugu, sikizeni. Tangu tupate multiparty, yaani siasa ya vyama vingi, yule ambayo aliingia kwa bunge ama kwa urais mara ya kwanza bila tashwishi yoyote alikuwa Mwai Kibaki mwaka wa 2002. Hakuna petition, Akashinda kabisa karibu 60% ya kura. Sasa tukakuja kwa kura ya 2007 2008. Siasa ikakuwa kali, tukapata Grand Coalition Government. Baadaye tukatengeneza katiba mpya. 2013 2014 tukiingia kwa uchaguzi wa urais, petition. Tulipomaliza hapo tukakuja kwa uchaguzi wa 2017, petition kwa kiti cha urais. 2022 wakati Mheshimiwa William Ruto anaingia, tukawa na petition. Sasa mimi nawaomba, hii petition, hii kasoro ya petition, nawaomba mwaka ujao 2027 tusaidie William Ruto apate ushindi mkubwa, tusiwe na petition. Tuachane na mambo ya kupelekana kotini. Tunaelewana kabisa? Mtamsaidia? Itakuwa hivyo kabisa ama mnanihadaa? Eh? Itakuwa two term bila petition, bila petition. Haya, nitarudi kuangalia kabisa nijue kwamba it is without a petition. Nasema hivyo kwa sababu hatutaki kuchelewa kwa mambo ya maendeleo. We don't want to be late. Petition itatuchelewesha, iturudishe nyuma. Hata hapa nawaomba, tukiamua vile mnaamua Mary Emaase, muamue mpaka hakuna mtu ambaye ataenda kwa petition, so that development ianze mara moja wakati tunamaliza nini? Uchaguzi. Jambo la pili, tunataka uchaguzi wa kidemokrasia, wa amani na uwe huru. We do not want violence in our country. Hatutaki fujo, hatutaki vita. Tunataka uchaguzi wa amani, kwa sababu katiba yetu hakuna njia ingine ya kupata uongozi bali kupitia kwa debe. Kwa hivyo yule ambaye anafikiri kuna njia nyingine, sahau. Sisi as Kenyans, we want to vote peacefully, democratically, one man, one vote, one woman, one vote, one young man, one vote, one young lady, one vote. Iwe hivyo mpaka tufikishe kiwango ambacho kinatakana. Ushindi, wewe ambao unatembea hapa, ikiwa baba alipata milioni 6 na karibu laki 7 hivi, na Ruto akapata yake karibu milioni 7, tofauti ilikuwa 200,000 votes hapo hapo tu. Sasa mimi nataka niwaulize, sasa ukiweka kura za Raila na uweke kura za Ruto pamoja, zinaingia milioni ngapi? 13, si namna hiyo? 13 million. Sasa nataka mfanye hesabu kwa hizo 13 million, hata ikiwa tutapoteza 3 million, hatutapoteza hizo, lakini hata ikiwa tumepoteza 3 million, mkiangalia hao watu, kuna mtu ambaye atakuwa na kura za kushinda William Samoei Ruto? Hawa jamaa ambao wanazurura, ni vile nimesema juzi, hii ni moto wa magazeti. It is not possible. Hii hesabu wewe weka pamoja, utaona they are not going to win. Na isitoshe, ukitaka kushinda unapata kwa counties, upate counties 24, 24 counties upate 25%.
Tena uongeze kwa hiyo 50% plus 1. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, ukihesabu counties za Wiper ni ngapi? Counties za Wiper ni ngapi? Mbona mnaogopa kufanya hesabu? Eh? Ni njaa? Hapana. Leo nataka tufanye hesabu kidogo, si ndio? Counties za Wiper ni karibu tatu. Machakos, Kitui, Makueni. Haya, counties za wale wengine kama ni Matiang'i itakuwa kaunti ngapi? Na hata hiyo mbili itakuwa shida. Na hawa wengine namna gani? Sasa mimi nataka tukienda nyumbani tufanye hesabu namna hiyo, ndio tuelewe kwamba hawa watu wakitembea hapa wanatuhadaa, lakini hawana uwezo wa kupata nafasi ya kushinda hiyo kura. Hii combination ya UDA na ODM ya broad based ni combination ambayo italeta ushindi. Tusibahatishe. Tusibahatishe kamwe. That is the victory, and that is why I was here to help in appealing that the people of Iteso and Busia tusimame imara, we support William Samoei Ruto. Hapa Governor Otuoma amezungumza vizuri. He has explained all the development. Sina haja ya kurudia. Ameelewa, ameeleza kila kitu. I think he knows what he's doing. Mumwangalie vizuri. Mary Emaase huyu, mumwangalie vizuri. Hawa wale ambao mnachambua, muangalie vizuri. Kile ambacho hatutaki katika Kenya ni kiongozi ambaye ana chuki, kiongozi ambaye ana hasira, kiongozi ambaye ana ile tabia ya kulipiza kisasi. A bitter leader, a vindictive leader, a vengeful leader. Tafadhali huyo tummalizie kwa sublocation, asitoke hapo, akuishie kwa sublocation, because the country cannot afford to have vindictive leaders, watu wa matusi, watu ambao wanatoa mambo kila siku kutusi, kutusi, kutusi na hakuna agenda. Let us not do that. Sasa mimi nataka nimalizie kwa sababu najua mnataka muende kutembea. Eh? Eh. Mnataka kutembea? Ehe. Kweli? Simba ngurume? Simba gani huyo? Haya, haya. Kwa sababu sasa tumefika kilele, mimi nataka niseme kuonyesha ishara yangu ya kwamba mimi niko na Mary Emaase. Mimi nataka niwaambie, sitaki kutangaza chochote, lakini nataka nimwambie tumepangana na Mary Emaase. Mimi ni mzima kama kiongozi, tumepanga. Sisi tukienda kwa kazi zingine, Mary wetu atapanga na nyinyi na kila mtu atajua kwamba tumekuwa hapa. Ni two term. Ni two term. Hebu nionyeshe ishara. Tuko salama kabisa. Tutarudi kwa siasa ile mrefu. God bless you. God bless the people of Iteso, and we shall work together. Asanteni sana.